Mna wajibu wa kuishauri serikali kuhusu miradi mbalimbali itakayoiwezesha nchi kuvuka kutoka uchumi wa kutegemea kilimo pekee kwenda uchumi wa viwanda. Tunategemea kupata elimu na mwongozo kutoka kwenu itakayotuwezesha kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025. Sisi Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji tupo tayari kushirikiana na yeyote katika kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa ya viwanda. Tupo tayari kufanya kazi bega kwa bega na yeyote aliye tayari kuwezesha au kuwekeza katika sekta hii ya viwanda.
Mkutano leo ni moja nadhani makongamano ya kujadili mambo mbalimbali, na hiki chuo ambacho ni kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere wameandaa sasa hii ya leo ambayo inazungumza nafasi ya taasisi za kifedha katika swala la kuendeleza viwanda hapa Tanzania. Kwa hiyo ndicho ambacho tulikuwa tunaongelea ni viwanda na fedha na yani kwa maana mitaji. Sasa tumemsikiliza mkurugenzi mkuu wa CRDB amezungumza mambo mengi, lakini mimi nilichokuwa nasisitiza kwamba ukweli ni kwamba lazima tuwe na mfumo mpya wa mitaji kwa ajili ya viwanda, kwa sababu Kimei amezungumza kwamba mpaka kufikia 31st December hela ambazo zimekopeshwa kwa private sector ni trilioni 16.3, lakini kutokana na ripoti ya Benki Kuu, lakini ripoti hiyo ya Benki Kuu imesema katika hizo ni asilimia 9.8 ndio zimekwenda kwenye viwanda. Sasa tunajiuliza kwa rate hiyo, je, tutafika kwenye viwanda? Kwa sababu inaonekana mabenki haya ya mabenki ya kibiashara yao wanaangalia zaidi faida. Wanaangalia zaidi kwamba wapi wanapata faida, wapi ambapo mikopo itarudi kiharaka. Ukiangalia mikopo mingi iko kwenye projects za kibiashara, yani trade. Trade ndio inapata hela nyingi sana za mikopo ile. Kwa sababu ni rahisi, watu wanauza container, anakuliza hii, anauza, anarudisha hela haraka. Alafu ingine ni mikopo binafsi ya watu ambao wanataka kwenda kujenga nyumba, si ndio mikopo ambayo inachukua hela nyingi kuliko viwanda. Sasa tunajiuliza swali. Je, tutaendelea kutegemea hizi benki za kibiashara katika kuendeleza viwanda hapa Tanzania? Je, tunatakiwa kufikiria nje ya box kwamba ni kitu gani tunatakiwa tufanye? Na mimi nikasema kwamba kujenga uchumi wa viwanda hapa Tanzania ni sawasawa na kusema kwamba tuseme ni project ya kitaifa, wanaita nation building project. Yaani ni
Nitaongea changamoto nyingine ambayo tunayo kama Watanzania. Ameongelea hapo Dr. Kimei kwamba hatuaminiki au mara nyingine hatuko serious, lakini pia tuna umuhimu wa kubadilisha curriculum za vyuo vyetu vya elimu ya juu. Watu wanatoka hapa wakiwa wanajua tu mambo yao yaliyofundishwa hapa, lakini hana chochote anachokijua zaidi ya kile alichofundishwa hapa. Kwa hiyo nataka niwaambieni kwamba mtu anayekuja kufungua kiwanda hapa anahitaji wanasheria wachache mno, anahitaji social worker. Kwa hiyo ni muhimu kwamba kila mtu ajitahidi awe na fani fulani kichwani kwake ambayo itamfanya maisha yake yaende mbele pale anapongojea kupata ajira rasmi. Wajerumani wanaita do it yourself skills. Nampongeza pia benki kama CRDB wamekuja na mfumo wa incubation. Ni muhimu kuwa na incubation centers kwenye vyuo vikuu, na mpango ambao umefanikiwa incubation kama SUA, na ukienda kule Kenya kuna mpango uliofanikiwa wa Dr. Manu Chandaria, ni kwamba wanachukua vijana walio graduate wanawafundisha katika hali fulani, na baadaye wanapewa mtaji kwenda kufungua biashara. Na ndio maana Chamber of Commerce kwa kutambua hilo tumetambua umuhimu mkubwa wa vijana, na tayari kwenye katiba yetu tumeweka kundi la vijana na kina mama, na pia tumeweka kundi lingine la Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Ningeongelea issue ya financial, lakini wameongea wabobezi wengi, sitaiongelea mno, lakini nitaongelea kwenye kitu kimoja. Kuna kitu kinachoitwa angel investors. Angel investors ni moja ya source kubwa ya mtaji kwa watu wengi waliofanikiwa duniani. Seed investor who literally are informal or even formal individual or group of investors who believe and support business startup in exchange for equity ownership. Na moja ya watu kama hao ni mtu anaitwa Steve Jobs marehemu. Yeye pamoja na rafiki yake Steve Wozniak walipewa mtaji wao wa kwanza na mtu mmoja anaitwa Amos Clifford Mike Markkula. Yeye aliwapa mtaji mwaka 76 na kufikia walikuwa na mtaji wa dola 5,000 tu.
Yeye akaja akaongezea mtaji karibu dola 500,000. Kufikia mwaka 80 Apple Group ilikuwa ina thamani karibu dola milioni 100. Kwa hiyo nataka niwape changamoto vijana mliokuwa hapa kwamba moja ya njia ya kufanikiwa ni kupitia mitaji ya angel investors.
Kwa ujumla hii mada ambayo tumeitoa na theme nzima ya mkutano huu, ya kongamano hili, ya jinsi ambavyo vyombo vya fedha vinaweza vikasaidia dira ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda. Mimi niseme kwamba ni jambo ambalo sisi kama mabenki tumelichukulia kiaina yake, tumelichukulia kwa uzito mkubwa. Tunajua kwamba kuna changamoto sana kwa mabenki kuweza kutoa mikopo ya muda mrefu kwa sababu vianzio vya fedha zetu ni fedha za watu, ni amana za muda mfupi ambazo huwezi kuzikopesha kwa muda mrefu, ambapo ndio mahitaji hasa ya kujenga viwanda yanahitaji, isipokuwa kuna kiasi kile ambacho kinatakiwa kitumike kwa working capital, ile fedha ambayo inazungusha sasa inasaidia kiwanda kuoperate baada ya kuwekwa. Ndio hela inayotoka kwenye mabenki kwa wingi, kwa sababu tunatoa overdrafts na overdraft ni kazi, ni mkopo ambao unatolewa kwa mwaka, lakini una rotate, una revolve, na ndio mahali ambapo tunachangia kwa kikubwa. Lakini hata kwa muda mrefu tunaweza, kwa mabenki yale ambayo yana mtandao mkubwa na ina wateja wengi, tuna funding ambayo inatokana na vianzio vingi. Ni rahisi kwamba kunakuwa na core amount ya deposits ambayo inakuwa ni ya muda mrefu, kwa sababu sio wote wanachukua fedha kwa wakati mmoja. Kwa hata kiasi kile ambacho kinaweza kufikia kama 40% cha amana zetu zote kinaweza kikaenda kwenye viwanda. Sasa na nilisema hivi kwamba sasa viwanda ni watu binafsi zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba ikiwa kwamba fedha ile ambayo iko available na commercial banks ambayo ndio zenye fedha nyingi zaidi kuliko mashirika mengine ya kifedha, ina command 70%, 70% ya fedha zote ambazo kwenye mzunguko kwenye nchi hii. Ni vizuri kwamba sasa tuhakikishe kwamba zile fedha ambazo ziko available hiyo 40% ya muda mrefu na hiyo ya working capital inaenda kwa sekta hiyo binafsi, isiwe tunakuwa crowded out na mahitaji mengine zaidi ya serikali, kwa sababu serikali nayo ina uwezo wa kukopa nje kwa riba ambayo ni nafuu na inaaminika. Kwa hiyo inawezekana pia kwamba serikali ikitia mkazo kwamba isikope sana ndani, isipokuwa ikope zaidi nje ili iache fursa kwa sekta binafsi.
Pamoja na taasisi za fedha kujitahidi kutoa mitaji, hali halisi imejionyesha kwamba bado hakujakuwa na fursa ya kutosha kwa viwanda vidogo na vya kati kuendelea na hivyo kuweza kufikia ndoto ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo 2025. Katika kufikiria changamoto hii, tumekuwa tukijiuliza maswali kama je, taasisi za fedha zinaweza kukidhi haja za viwanda vidogo na vya kati na kuweza kuifikisha Tanzania nchi ya kipato cha kati mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuliangalia swala hili, Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kimeona ni vyema kiwaite wadau wakiwemo taasisi za fedha na wajasiriamali ili kuweza kujadili kwa pamoja ni namna gani taasisi za fedha zitakavyoweza kutekeleza wajibu wao na hivyo kuwa na athari katika maendeleo ya viwanda nchini. Aidha, Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kina kawaida ya kuandaa makongamano mbalimbali ili kumwenzi baba wa taifa katika mambo aliyopigania na kuyasimamia katika harakati za kujenga taifa la Tanzania. Hivyo chuo kimeandaa kongamano lenye mada kuu isemayo wajibu wa taasisi za fedha katika kuendeleza viwanda Tanzania.